Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Huda Online TV popote pale ambapo mnakuwa mnatufuatilia, ni yangu matumaini ya kuwa mwazima bukheri wa afya, na leo tupo tena katika kipindi chetu ama mwendelezo wa kipindi chetu cha Chemsha Bongo ya dini ya Kiislamu. Kumbuka mimi ni Othman Bakari ambaye nitakuletea usimamizi na kukuletea moja kwa moja kipindi hiki nikiwa nyuma ya kamera kuna mwenzetu, ila nikuombe tusicheleweshe muda, tukuombe uweze kugusa alama ya subscribe ili kuwa kwanza kupata video zetu ambazo tutazituma katika kipindi hiki katika chaneli yetu ya Huda Online TV. Basi msikilizaji, leo tunaendeleza tena, lakini tutakuja na majawabu ya maswali yale ambayo yalipita wiki ambayo tulikuwa nayo, na sasa hivi tutakuja na majawabu hayo, halafu tutakuwa na maswali tena matatu ambayo tutaweka hewani kusubiri majawabu yake kutoka kwenu ewe watazamaji wetu wa Huda Online TV. Bila kupoteza muda basi tuanze na yale maswali ambayo tuliyatanguliza wiki ambayo ilipita. Wiki iliyopita tulikuwa na maswali matatu ambayo tuliweka hewani. Swali la kwanza katika wiki iliyopita nasema kuna sura ambayo ina aya 30. Ikisoma kila siku kabla ya mtu kulala sura hii, basi mtu huyo ataepushwa na adhabu ya kabri. Hili ni swali namba moja ambalo tulikwenda kuliweka wazi, lakini msikilizaji wetu wa Al Madrasa Nurul Islamia akaleta jawabu lake katika sura hii, akasema sura ambayo ina aya 30 na ikasoma kila siku kabla ya mtu kulala ni Surat Al-Mulk, ndiyo sura ambayo ina aya 30 na ndiyo jawabu la swali lake. Ajabu ni kwamba msikilizaji wetu huyu wa Nuru Islamia amejibu vema swali hili na akajibu sahihi kwamba hii ni Suratul Mulk. Sura hii ukaisoma kabla ya kulala kila siku, ukaisoma kabla ya kulala, basi utaepushwa na adhabu ya kabri. Hili ni swali letu ambalo limepata majibu yake sahihi kutoka kwa mtazamaji wetu huyu wa Nurul Islamia. Tumpe hongera kwa kuweza kujibu vizuri swali lake. Lakini swali letu namba 2 katika swali ambalo tulikwisha litanguliza wiki ni nasema kwamba Bani Israel walichaguliwa na Mwenyezi Mungu mfalme mwenye elimu mwenye nguvu. Swali likasema tutajie jina la mfalme huyu, sura ambayo na nambari ambayo imemwelezea mfalme huyu. Lakini ndugu zetu hawa wa Nurul Islamia wakajibu vema swali hili tena kwa mara nyingine, wakasema majibu ya swali hili ilikuwa ni hivi. Akasema Bani Israeli mfalme ambaye walichaguliwa ni Mola wao, wakasema ni Talut, na sura ambayo zimekwenda kumwelezea hiyo ni Suratul Baqara aya ya 247. Jawabu lake swali hili ni kwamba ndugu zetu hawa Nurul Islamia walikwenda kujibu vizuri majibu ya maswali yao na wamekwenda jibu sahihi. Majibu yake ni hivyo ambao kwamba amesema ni Suratul Baqara na mfalme ni Talut na aya namba ya aya ni 247. Ni jawabu sahihi ambalo kwamba wamekwenda kulitoa ndugu zetu hawa wa Nurul Islamia. Hilo ndio jawabu lake sahihi. Ndugu zetu hawa tuwapa hongera pia kwa kuweza kujibu sahihi swali hili. Lakini swali letu namba 3 ambalo pia lilisimama katika wiki iliyopita ni sehemu ngapi ambazo sijida tilawa zimetajwa katika Qur'an? Jawabu sahihi, na ndugu zetu hawa pia wakwenda kujibu swali hili pia wakasema sehemu ambazo sijida tilawa zimetajwa katika Qur'ani ni sehemu 14 au 15. Hili ni jawabu ambalo ndugu zetu hawa wamekwenda kujibu vizuri, na majibu ya maswali matatu yote ndugu zetu hawa wa Nurul Islamia wamekwenda kuyajibu sahihi. Hongera sana ndugu zetu kwa kuwa pamoja, kwa kujaribu, kwa kuweza kujibu vema maswali matatu ya wiki iliyopita. Lakini watazamaji wetu ambao mnaendelea kututazama.
Huda Online TV, na leo hii tutaendeleza na maswali matatu ambayo tutakuja nayo wiki hii, na tutasubiri tena majawabu kutoka kwenu watazamaji wetu wa Huda Online TV. Pia unaweza kwenda kuangalia mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa YouTube, Facebook, TikTok na WhatsApp. Kumbuka namba zetu za WhatsApp ni 0777 17 85 20. Hizi namba zetu za WhatsApp, ukitucheki utakwenda kutukuta huko na utaweza kujibu maswali hayo, na sisi tutakuja kuyasoma moja kwa moja kupitia kipindi hiki cha Chemsha Bongo ya dini ya Kiislamu. Swali letu ambalo leo tutakuja nalo, swali namba 1. Ni mtume gani anayetambulika kwa jina la Abul Bashari wa pili? Hili ni swali letu namba 1 na tayari tumeshaliweka wazi. Tunasubiri majibu kutoka kwako mtazamaji, uweze kutujibu vizuri kipindi hiki cha Chemsha Bongo ya dini ya Kiislamu. Hili ni swali letu namba 1, tumekushaliweka wazi. Na lakini swali namba 2 kwa siku hii ya leo nasema swali letu namba 2 nasema ni lipi jina halisi la mbeba kuni kama ilivyotajwa katika Suratul Lahabi? Hili ni swali letu namba 2, tumekushaliweka wazi na tunasubiri pia majawabu yako mtazamaji, ile ambalo kwamba utajibu vema kupitia kipindi chetu hiki pia cha maswali ya dini ya Kiislamu. Hili ni swali letu namba 2. Swali namba 3 tunasema taja aya iliyoteremshwa Baitul Muqaddas wakati wa Isra. Narejea, taja aya ambayo imeteremshwa Baitul Muqaddas wakati wa Isra. Haya ni maswali matatu ambayo tumekusha yaweka wazi katika kipindi hiki cha Huda Online TV na kipindi cha maswali ya dini ya Kiislamu yanayokwenda kwa jina la Chemsha Bongo. Basi mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuatilia kipindi hiki, ni basi tukuombe gusa alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata maswali haya ama kupata video zetu ambazo tumeziweka wazi ili uweze kujibu vema. Mimi ambaye nilikuwa nakiendesha kipindi hiki, langu jina ni Othman Bakari na hii ni Huda Online TV. Wal afu minkum wasahadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.